Ni mchezo wa kuvutia maarufu makachu hapa Zanzibar Forodhani. Vijana mbalimbali wamejitokeza hapa kwa ajili ya kujitafutia riziki, kutoa burudani kwa wageni.
I'm Caitlin, I'm from England, and we're here to watch them all jumping in the water. It's really good to watch, it's nice, everyone enjoys it.
Wanapata nini? Wananufaika na nini? Hilo ni swali la kujiuliza.
And I love watching the boys jumping. It reminds me of my son. He really enjoys doing it as well. And he can learn new tricks here.
Lipo la kuogofya zaidi, tukielezwa kwamba kuna vifo zaidi ya 5 vimetokea kupitia mchezo huu.
Watu ambao walipata na madhara ya makachu ni watu ni wengi, yani najua mimi wanafika kama 10, yani najua mimi yani acha ambao wengine siwezi kuwataja ambao walishafariki nini nini, nakuta ndo kama hivyo.
Mwaka huu 2024 tumelose kijana mwenzetu mnamo mwezi wa 5 kwenda wa 6. Yes, aliumia shingo.
Mwaka huu ni mmoja, hamna mwingine aliumia majeraha?
Majeraha yupo, mwisho juzi tu tumempeleka mwenzetu hospitali, lakini sasa hivi anaendelea vizuri ya.
Naitwa Rahma Sanya, ni mkurugenzi masoko Kamisheni ya Utalii Zanzibar.
Licha ya mafanikio mengi ya mazuri hayo, kumekuwa kuna changamoto wakisema kwamba kuna ajali zimekuwa zikitokea wakati wa kuruka na kuna wengine wamekuwa wakipata majeraha ya kudumu na wengine kufariki. Hiyo mmekuwa mkiiweka wekaje ili kuhakikisha wanachokifanya kiendelee, lakini pia madhara kama haya kuyapunguza?
Kwanza nikwambie tu, hamna jambo lolote zuri lazima kutakuwa na kasoro. Kwa hiyo saa nyingine ni kasoro za kiufundi wenyewe namna wanavyoruka wanakosea, au saa nyingine ndo inakuwa bahati mbaya. Lakini Baraza la Michezo linajitahidi katika kuhakikisha kwamba vijana wanapewa elimu namna ya kufanya, lakini obviously kuna wengine hawajasajiliwa, kwa hiyo wanafanya vitu wenyewe kwa mapenzi yao, na sifikiri kama kuna wanaofanya specific kwenye activity hii ndio waliopata ajali, ni wengine wao binafsi tu, kwa sababu hii ni public place, everyone comes and swim. Kwa hiyo wengine wanatokezea inakuwa ni watoto wadogo, vyovyote inavyokutokezea, lakini serikali pia inashajihisha, inawaelimisha na kuwa karibu nao ili kuwaongoza.
Nyie kwenu mnahisi nini mwarobaini wa hili?
Kwanza moja, mi nasema sisi wenyewe tu vijana kujipenda, tusiwe too much nows. Sometimes too much nows inaumiza, eh? Yaani ukisema ujuaji mwingi au sio, inaumiza. Afu tuache sifa ambazo zinapita, kwamba tujikumbuke sisi wenyewe tu, baada ya makachu kuna maisha, kwamba serikali sisi nataka tu push taifa, tunalitangaza taifa, lakini haituambii kwamba tufanye hatari na kuriksi maisha yetu kupata ulemavu wa kudumu au kupata vifo, tukaacha familia zetu zikaangalie kuwa zinatutaka na bado kuwa zinataka uwepo wetu. So kwa maana wetu wangu ni sisi wenyewe tu tukujikea. Mtu kisi maji hayaruhusu kuruka, basi jichunge sana. Sisi wenyewe tunapopata hayo malalamiko, kama kuna mtu kaumia, mimi mmoja na connection kubwa na serikali, viongozi wa serikali nazungumza nao, na connection na mshauri wa rais kisiasa, kijamii na viongozi wengine. So as long as nikisikia mwenzangu kaumia, mimi ninachofanya napiga simu, na uzuri hawanipuzi, wananisikiliza. Yes, iko hivyo. Akisi issue ya serious sana, basi wao wanatoa support. Ikiwa issue si ya serious sana, wananipa maelekezo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ili mwenzako apate matibabu. Mheshimiwa Naibu Abdi ametupromise kwamba atatupatia bima za afya, na kazi nilifanya mimi mwenyewe, alikuja na Joket hapa Mogelo, wakatupromise atatupatia bima za afya. So hilo wakilifanya haraka haraka, akatupatia bima za afya vijana wote wanaofanya diving hapa, basi itapendeza na itakuwa nzuri zaidi.